Nimuite leader wetu wa majority Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Andũ ake narĩ mũrĩega mũtikĩngeithie ũguo ciana nĩ Mwathani agocwo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru vile ulituambia Mheshimiwa Rais, na nataka nikubaliana na Mheshimiwa Mburu Kahangara vile nimesema pale Nyambari wakati tulikuwa hapa Limuru siku ya Economic Forum ya Kiambu, ulituambia hawa watu wa hii soko hawataitwa soko mjinga tena. Sasa imekuwa soko biashara, soko biashara, soko biashara, ili pesa irudi mfukoni vile rais alituahidi. And Your Excellency, as you told us, the manifesto that we sold to the people of Kiambu was not a piece of paper, neither was it a newspaper for reading. It was a plan of a plan that was well thought and a plan that you meant to implement. We thank you, Your Excellency, that today you are implementing the manifesto that you sold to the people of Kiambu. Hii ni baadhi ya soko ambazo karibu 30, Your Excellency, ambazo ulituelezea. Lakini ukiangalia hii soko ni catchment kutoka Nyandarua na Rift yote. Hapa tunakuomba miaka ya baadaye utusaidie tupate a wholesale market, ile marikiti iko Nairobi tuhamishie hapa hapa Kinale. Kana tiguo andũ aitũ? La mwisho, Your Excellency, nataka nikuambie usiwe na wasiwasi na sisi watu wa Kiambu, sisi wote tuko 100% nyuma ya serikali yako kwa UDA. Kweli si kweli, watu wa Kinale? Twĩ thutha wa mũthuri ũyũ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Ndio maana Mheshimiwa Rais, hata wakati ulileta mswada wa housing, vile tulikuahidi, sisi mpango wa housing we are in it 101%. Wale walikuwa nasema Kiambu ati mashamba yanaibiwa, tunataka leo wajue miradi ya housing kutoka Ruiru mpaka Kikuyu, Kabete, hata hapa Lari, miradi ya housing itaendelea. And Your Excellency, in conclusion, because the court did advise what they advised us, I want to confirm to you, Your Excellency, tomorrow the National Assembly shall consider the Affordable Housing Bill and we shall pass it to ensure that we conform with what the court said so that we continue with the agenda of housing that is creating millions of jobs kwa hawa vijana wa Kiambu. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wa Kiambu ajira wako na haja nayo, na ile ajira wako na haja nayo, Mheshimiwa Rais, niyo umetupangia kwa housing na kwa hizi soko. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, siasa tutajipanga. Kwa gavana nimwambie tutamheshimu na tunaheshimu gavana wetu, na tunaheshimu gavana, tunaheshimu wabunge na tunaheshimu seneta wetu na pia MCAs wetu. Tuliongea chini ya uongozi wa Deputy President na tukakubaliana hawa MCAs wetu wa Kiambu wote, kila MCA kwa ward yake apewe Ward Development Fund ili aweze kutekeleza kazi ya maendeleo kwa ward yake. Hayo mambo tukiongea, rais, na ni vizuri niseme sababu mimi rais huwa nasema ukweli vile ulivyo. Kuheshimu gavana ni afanye kazi yake, na mahali makosa iko tutaita makosa. Kama hospitali hakuna dawa, tutasema hakuna dawa. Niguo kana tiguo? Twaragie makana tutikarie? Rĩu niĩ njuge niĩ ma no ngũthiĩ na mbere na kwaria na ni, mimi Mheshimiwa Rais sitaki kiti ingine yoyote. Ile kazi umenipea majority leader na mbunge wa Kiambu inanitosha, lakini kazi ya kuhakikisha our plan Kiambu County imefanyika, nitahakikisha imefanyika kutoka kwa MCA, kwa MP, senator mpaka kwa governor bila kuogopa mtu yeyote. To niĩ ndiendagĩrio guoya niĩ. Kana nĩ mũrona ta ingĩgũra guoya? No ngũre guoya niĩ? Rĩu niĩ ũcio ndikagũra. Thank you.
Haya, Senator, one minute. Sema tu jambo.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kenale! Kenale ah! Geithei ũguo mayao.
Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, hii soko ulitutuma hapa Thursday. Mayao nĩ niĩ ndamĩambĩrĩirie. Ona kĩrori kĩahorire maita mana mayao. Anga ndiamenyete gũcembithia icembe. Lakini si soko inaendelea. Na hii soko baada ya miezi 6 itakuwa imekamilika. Na mimi naunga mkono our deputy president. Vile amesema kila mtu afanye kazi yake. Unajua kazi ya senator ni gani? Kazi ya senator ni kuleta pesa Kiambu. Mimi kila mwezi naleta bilioni 1. Kwa hivyo nikiuliza swali vile hiyo pesa imetumika, hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa. Na kama tumeambiwa hapa ndũngĩtwe tũcui ũcoke ũtũrĩhie thibitarĩ. Si ndio? Ndũngĩtwe tũcui ũcoke ũtũrĩhie thibitarĩ. Gĩtĩkĩria marĩgĩtarĩ moyage tũcui tũkarĩhaga na tũcui thibitarĩ. Si mambo ndio hayo? Mimi nimesema nitaongea kama seneta wa Kiambu. Nimesema kazi yangu nitaifanya mpaka dakika ya mwisho. Si nilikuja nikaongea kuhusu hii taa? Si imewaka jana? Kama ningenyamaza ingekuwa. Si nimeongea kuhusu mataa ilikuwa inawaka mchana inazima usiku. Si saa hizi imezima itawaka usiku. Ithe tuweka seneta karia turera gavana akorwo ndĩaririe rita rĩmwe wambia kũbanga andũ maya wĩharĩrie wĩharĩrie tondũ njĩtagwo Karũngũ wa Thang'wa, seneta wa Kiambu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Na mama wetu
Mũrĩega andũ a Lari, mũrĩega andũ a Lari. Ngwenda kwamba ũndũ wa mbere njokerie president ngatho ta ũrĩa ndauga harĩa tuma Nyambarĩ nĩ gũtwenda mpaka ukaamua ya kwamba Valentine utakuja kucelebrate na watu wa Kiambu. Tunakushukuru sana our president. Jambo la pili lile ningetaka kusema ni ya kwamba na kuomba tu president, na niombe pia mheshimiwa wa hapa na wale watu wote watajenga hii soko, wĩra ũyũ watu wa kũgaywo, tafadhali wĩra wa moko ndukareherwo mũgeni ona ũmwe ũheo jeshi ya gũkũ. Wĩra wa gũkũ ũheo ciana cia gũkũ. President, tunakuomba uongee na hawa watu wetu, kazi ya mkono ipewe vijana wetu, dignity yao irudi. Na ninakuahidi hivi president, wakati barabara za Lari zitapatikana, soko ya Lari ipatikane na watoto wa Lari wapate kazi. I am telling you, Your Excellency, hautafanya kampeni hapa Lari. Shida hapa ni hiyo mbili tu, na ikimalizika kazi yetu itakuwa sawa. Na wa mũico o ũguo twĩrwo nĩ Deputy President, andũ maheane gĩtĩo. Kĩu nĩkĩo kĩrabatarania. Andũ maheane kĩ? Andũ maheane kĩ? Mũndũ atĩe gĩtĩ kĩrĩa athurirwo na atĩe kĩrĩa ũrĩa ũngĩ athurĩirwo, na mũndũ atigage kũbangĩra andũ arĩa angĩ marume andũ arĩa angĩ. Githĩ niĩ ndiroka gũkũ ngamũhe project cianyu, ngahe atumia hema, ngaheana bursary, ngaheana mbeca cia ikundi kata cia president ũyũ. Arimũ nĩ marandĩkirwo, tũroka tũramwetia arimũ marandĩkwo, na niĩ ndĩ kamĩtĩ ya education. Ũguo president auga nĩma. Andũ macoke maumage na kũu moke gũtinda magĩtũgambĩrĩra ũũ, andũ matũtigithie kanua. Ai, mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũngĩ wũiya mwĩtaga tũkũina nyinaga ĩnyihanyihie kanua ĩndĩ ũkamenya niĩ. President aheo gĩtĩo ndĩmatige wana.
Haya, hapa niko na Mheshimiwa Kawanjiku, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Karobio, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Kagombe, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Koimburi, mbunge wa Juja, mpigeni makofi.